Nimesahau simu yangu, alafu huyu mwanamke basa. Ah, Rashidi.
Ah, mtani. Mambo vipi mtani?
Shwari mtani.
Kama kawa.
Yaani hapo naona hapa nilikuwa nakimbia kimbia. Sema nimesahau simu yangu nyumbani. Yaani mpaka hadi wife mwenyewe hii furaha furaha, unajua furaha.
Furaha ni mtani.
Hujui kwamba leo ni sherehe au hujui?
Ah, sijajua. Niambie.
Wewe unakuwa ma. Yaani mimi nishawaambiaga nyinyi, tutakuwa tunawacharaza charaza kila siku.
Kwa nini?
Ah, basi unajua leo.
Kwamba Yanga
Leo ni sherehe, yaani leo ni sherehe. Sasa ngoja nikupe kisa kimoja. Ngoja nisikilize kisa kimoja.
Ndio.
Tunajua sisi tumesoma. Sasa ile nilivyoangalia ile line up ile.
Ndio.
Eh? Nikaipimia, nikaisoma, nikaistudy, nikaiangalia mara mbili mbili, tatu tatu, nne nne. Ah, nikasema leo lazima tushinde. Leo lazima tushinde. Yaani kombe ni la kwetu la ligi.
Leo Yanga inachezea wapi kwanza?
Eh?
Nikuulize swali Yanga.
Si pale kwa Samuel pale.
Ah, wewe, wale wako kwao.
Wala watokaji.
Wewe. Wewe uchukui. Utoboi.
Mimi nachukua. Na sikiza nikwambie kwa taarifa yako. Mimi ninachukua kombe. Sawa? Na useme niliwaonea hata huruma kuachia lile la nanili. Niliwaonea huruma.
Hamna, sio kweli.
Wewe mua, wewe nyinyi ni wabishi sana.
Ah, hamna, wewe mimi nakujua wewe mwenyewe haya.
Sawa.
Ila sio kweli.
Yes, Tunachukua.
Leo ushindi hamna. Hamchukui.
Ili kombe tunachukua rafiki yangu.
Hamchukui. Mtani.
Sikiliza, mimi nakwambiaje?
Ndio.
Ngoja leo tukimaliza kuchukua kombe, mimi nakwambia hivi, naenda kutoa hela benki. Leo lazima unywe.
Haki ya Mungu.
Ah, mimi nakwambia.
Hela yenyewe ipo kweli?
Wewe unajua.
Ah.
Wewe umesahau. Umesahau hela ipo.
Usije tukamaliza hapa ukaniomba hata hela akawa ndugu yangu.
Mimi nakwambiaje?